Halmashauri ya Jiji la Mwanza imelazimika kubadilisha mchoro wa ramani ya mipango miji katika kata tatu za wilaya ya Nyamagana ili kunusuru kubomolewa kwa baadhi ya nyumba zilizojengwa maeneo yaliyopitiwa na barabara kuu inayounganisha wilaya hiyo na Misungwi kupitia kata za Igoma, Kishiri na Buhongwa. Innocent Alois anatueleza zaidi.
Mtaa wa Ndofe ni miongoni mwa mitaa mitatu inayotarajiwa kupitiwa na barabara ya mita 100 kwa mujibu wa ramani ya jiji la Mwanza, ambapo takriban nyumba 10,000 zinatajwa kuwa kwenye mpango wa kubomolewa kupisha ujenzi wa barabara hiyo inayounganisha wilaya za Nyamagana na Misungwi kupitia kata za Igoma, Kishiri na Buhongwa.
Lile barabara mwanzo linatokea kule Radio Free kule maeneo ya Nane Nane, linapita nyuma ya nyumba zetu kule kwa pembeni. Sasa mimi nashangaa limeachwa kupita kule karibu na msitu ule, linarudi tena huku nyuma.
Walikuwa wapi zamani kutuambia kwamba ili eneo lina barabara? Barabara hili miaka yote tunajenga huku, tulikuwa tunasikia liko mtaa huku mbele unaitwa Galilaya. Lakini leo hii tunakuja kushangaa barabara limerudishwa huku kwetu Maisha Plus.
Kuna nyumba zimejengwa humu miaka ya nyuma mpaka leo hii zipo. Sasa tunashindwa kuelewa hii serikali ilikuwa wapi. Umeona watu wakupewa taarifa hivi wanavamia barabara mpaka leo nyumba zaidi ya, mimi niseme ni maelfu ya nyumba, kwa sababu ukianza kupiga kule barabara mita 100 mpaka huku ni idadi kubwa nyumba ambazo zinaathirika.
Hofu ya wananchi katika maeneo hayo inaongezeka zaidi baada ya kufanyika kwa tathmini ya awali ya ujenzi wa barabara hiyo, ukiwa ni muda mfupi tu baada ya maafisa ardhi kukamilisha zoezi la upimaji shirikishi kwa gharama nafuu.
Wamekuja hao wapimaji hawashirikishi, wamekuja tena wamepima pima, wamepima pima, wamemaliza kupima. Haya wananchi wakaanza kulipa hela zao, wamelipa.
Kama mlipima mnatambua kuna barabara, kwa nini sasa bado mnaendelea kuwatoza watu hela?
Malalamiko ya wananchi hawa wa mtaa wa Ndofe yananilazimu kumtafuta mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Mwanza, ambapo nakutana na Hosiana Kusiga, afisa mipango miji na mazingira wa jiji la Mwanza.
Ile barabara ya mita 100, baada ya kushirikiana na wasimamizi wa master plan, tumefikia mahali pa kukubaliana kwamba tuipunguze kufika mita 50. Tukirudisha kwenye mita 50, ziko nyumba nyingi sana ambazo zitapona, zitaweza kuwa rescued, lakini ziko nyingine bado hakuna jinsi yote ya kufanya, zitabaki ziko barabarani.
Mpango huu wa jiji la Mwanza huenda ukanusuru nyumba zaidi ya 50% zilizopaswa kubomolewa kupisha upanuzi wa barabara ya mita 100. Kutoka katika jiji hili la Mwanza, naitwa Innocent Alois, Azam News.